Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Muda mzuri wa kusikia neno la Mungu,
Good time to hear the word of the Lord.
na usiwe na wasiwasi juu ya muda.
Do not be afraid about the time.
Tatumia muda vizuri sana
I will use my time well, way better.
na tutamaliza kwa muda wetu.
And we'll finish exactly on our time.
Kama uliacha na choma kuku,
If you are left growing a chicken,
usiwe na wasiwasi ya kwamba utakula kati ya usiku,
do not worry if you're going to eat the meat over the night.
lakini utakula kwa muda wenyewe unastahili.
You'll eat at the perfect timing.
Bila kupoteza muda, tusome andiko la kwanza.
Without wasting our time, we're going to read the first verse.
Kama vile tunajua siku ya leo,
As we know today,
message yote ya siku ya leo ishaingia.
the whole entire message of today we have received.
Mwongozi ameingiza hiyo message,
The leader of the service have talked about that message.
waimbaji wametupatia hiyo message,
The singer has given us the message as well.
na pia tumeisikia kwa njia tofauti.
Also, we have heard in a different ways.
Siku ya leo iko siku ya kupotea.
Today, we don't have to lose like this.
Batoto walikuwa hapa wanajua siku ya leo.
The children were here. They also know the day of today.
Hata ukimuuliza homeless nje atakwambia siku ya leo.
If you're asking a homeless person outside, they'll tell you what the day of today.
Hata ukimuuliza Muislamu siku ya leo atakwambia.
Even the Muslim, they can tell you the same way.
Na kila mtu anaichugua kuna namna yake.
And everyone is taking it a different way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Luka sura ya kwanza
Luke chapter 1.
sura ya 28 mpaka 31.
Luke chapter 1, 28 to 29.
Halo. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wake wa 28 hadi 31, na maandiko yanasema: Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Amina.
Amen.
Tusomee andiko la pili,
Second verse,
Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Romans 6, 1 to 2.
Tutasoma Warumi sura 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? 2. Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amen.
Andiko la mwisho,
And the last verse,
Luka sura 13
Luke 13,
mstari wa 6 na wa 9.
6 and to 9.
Tunasoma Luka 13 mstari wa 6 na wa 9, inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi. 9. Nao ukazaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa tutafunga Biblia zetu ili tuweze kuingia kwenye neno letu la leo,
You can close your Bible so we can go into the word of today.
na kichwa cha neno ambao tunapenda tuzungumuze,
The theme of today that we want to be speaking on, the theme says,
kichwa ya neno inasema imetupasa kutunza neema.
we must keep the grace.
Imetupasa kutunza neema.
We must keep the grace.
Nadhani ulifikiria kwamba nitahubiri juu ya Noel.
I thought maybe you would think I will be preaching about Christmas.
Nadhani ulisubiri nitafasiria mambo mengi kuhusu Noel.
I thought maybe you'll be thinking I'll be teaching a little bit about Christmas.
Tumeisha pokea walimu wengi hapa wanatufunza.
We have received so many teaching and have taught us much.
Na leo tunapenda tuzungumuze kwa ajili ya kutunza neema.
Today we want to be speaking on how to keep the grace.
Na ndani ya kichwa ya neno kuna mambo mawili makubwa.
In a theme that two big words.
Ya kwanza ni kutunza, ya pili ni neema.
The first one is to keep. And the third is the grace.
Na kama tunasema kutunza, kwa Kifaransa wanasema prendre soin.
When we say to keep, in French they said, it's taking care.
Prendre soin.
Taking care.
Hii inaonyesha ya kwamba unatunza.
It means that you are keeping the grace.
Wanatupatia kupanga hapa kwenyewe hiyo jengo.
They give us here to rent at this place.
Kama unaangalia kwenye internet,
If you look it up on the internet,
hiyo sehemu yenyewe tuko tunaombea ndio sehemu yenyewe kuna bei kali ya manyumba karibu kushinda Colorado mzima.
the place that we are praying, that's the place that have more price in the whole entire Colorado.
Nyumba yenyewe wewe uliuza 500,000.
The house that you can be buying 5,000, 500,000.
Hapa ni manyumba ya mamilioni ndio yenyewe inatuzunguluka hapa.
This is the house of a millions dollars.
Kwenye tunaingia ni fashi moya pa heshima sana.
The place that we are gathering, it's a honor place.
Ingekuwa kwenye pesa sisi hatungeweza kulipa tuingie hapa,
If it could be by money, we won't be able to get in.
kwa sababu kwa kurenti tu siku moya kwa hiyo eneo
Just by renting one day this place, it's more price.
iko bei kali sana. Lakini neema yenyewe tunapata, neema yenyewe tunapata ni kukubaliwa kuingia kuabudu kwa hiyo sehemu ambako tuko.
But the grace that we have received, the grace that we have received, is to be accepted so we can worship in the area that we are now.
Hiyo sehemu wanaitwa Cherry Creek.
This place being called the Cherry Creek.
Kila mtu namubeba anakulizaka hii eneo.
Every person that I picked up, they ask you about this area.
Ba touriste benye banakuya ku eneo.
All the tourism people that come at this place.
Ba homme d'affaires benye banakuya ku eneo.
The businessmen all come at this place.
Lakini ujue kwamba kama sisi tunaingia hapa, haiko kitu kingine, ni neema tu ya Mungu tunaingia mahali hapa.
But know that if you are coming here, it's not any other thing. It's only by God's grace.
Na ili tuweze kuishi hapa, inabidi kwanza tutunze hiyo sehemu.
So that way we can live here, we must to protect this place.
Na ndio maana wanatuambia kila siku,
That's why they've been telling us every day,
kila mtu awe responsable wa kutunza hiyo sehemu.
everyone have to be responsible to protect this place.
Kama tutatunza hiyo sehemu, tutadumu kubakia hapa.
If we can protect this place, we will last longer to be here.
Lakini kama hatutadumu, hatutachunga vizuri, hatutatunza hiyo sehemu,
But if we cannot protect this place, we cannot keep this place, we can just take a normal.
tutaichukua ovyo. Leo mlango unavunjika, kesho tunatosha carpet, kesho tunapakala rangi kubibambazi.
Today the door is breaking. Tomorrow we remove the carpet. Tomorrow we paint again the walls.
Hawatatupatia tena neema kwa sababu hatukujua kutunza neema yenyewe.
They won't give us that grace anymore because we did not know how to keep the grace.
Lakini kama tunataka tuichunge, inabidi kutunza vizuri.
But if we want to keep, we have to keep well.
Na ndio maana tunasema imetupasa mimi na wewe kutunza neema.
That's why we say it must you and I to keep the grace.
Neema ambako tunapata mimi na wewe, tuko na responsibility ndani yako na ndani yangu, ili uweze kuitunza kwanza.
The grace that you and I are receiving, we have the responsibility in me and you, so that way you can know how to keep that grace.
Na kama huyue kuitunza, utapoteza neema ambako Mungu amekupatia.
If you don't know how to keep the grace, you will lose the grace that God has given you.
Utapoteza neema ambako Mungu alikupatia.
You will lose the grace that God has given you.
Tunatoka nyumbani tunakuya mahali hapa, kuna sheria ya kuishi hapa.
We have come from home and come here. There is a Lord how to live here.
Kama hutajua kutunza, utapoteza ile neema ya kuingia ndani ya hiyo nchi.
If you don't know how to protect, you will lose that grace to come to this country.
Kutunza ni kitu cha maana sana.
To keep the grace is a very important.
Kila mtu yuko na gari, kila mtu yuko na mavazi.
Everyone has the car. Everyone has the clothes.
Kutaka vazi yako ichunge valere yake, inabidi kwanza ujue kuitunza.
If you want your clothes to have the value, you have to know how to keep it well.
Kama unataka gari yako ibaki na valere yake,
If you want to keep your car to the same value, it must to know how to keep it well.
inabidi ujue kuitunza. Kama hutaitunza, valere yake itapotea.
If you know how to keep it well, and the value will be lost.
Haiwezi Kuwa tena na valeur.
This car will not have any value.
Na ndio maana kila mtu hapa kuna benye biko na masuper,
That's why everyone here, there's the one who have women clothes.
kuna benye biko na makoti, lakini banaikunja vizuri, kisha kuivala unakuta nguo moya mtu anamaliza nao 10 ans na hayaiweka mumaji kwa sababu aliitunza, na kisi uko naitunza naye kunapata maisha marefu na iko nabakia ile ile, kwa sababu wewe ulichugua kwa ajili ya kutunza.
Those who have a suit, they're protecting well. After dressing it, the one you find one clothes, a person can do 10 years with that clothes and they never put in the water because they know how to keep it well. And the more you keep it well, and also it's lasting longer. It's staying the same way because you have taken the responsibility. You know how to take care.
Inabidi kujua kutunza.
You must to know how to take care.
Na nini mimi na wewe tutatunza? Tutatunza nini?
What you and I can be protected.
Tutatunza neema, neema ambako tunapokea kwa Mungu.
We must keep the grace. The grace that we're receiving from God.
Na kama vile tunajua neema ni kupokea kitu ambako haufai kukipokea,
And as we know, the grace, it's receiving something that you did not deserve to receive it.
kenye haustahili kupokea.
Something that you did not deserve.
Unapewa kitu kenye haustahili kupata.
You have been given something that you don't deserve to get it.
Hii ni neema.
This is the grace.
Hauna pesa ya kuuza kile kitu, hauna pesa ya kufanya kile kitu, lakini kile kitu unakipewa, na kama ukipewa umepewa kwa neema, na kama unapewa kwa neema inabidi kujua kuitunza.
You don't have money to buy that thing. You don't have money to do that thing. But that thing you have been given. And when you are given, you have been given by grace. And when you receive by grace, you must know how to protect it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kama hutajua kutunza neema,
If you're not going to know how to protect the grace, you will lose the grace.
utapoteza neema. Biblia inatuambia andiko la kwanza
The Bible is telling us in the first chapter, verse, it's the news of Mary.
ni habari ya Maria. Maria alikuwa bikira, lakini siamini ya kwamba ile wakati bikira alikuwa mtu mmoja tu.
Mary was a virgin. But I did not believe that that time only there were only one virgin.
Siamini, walikuwa wabikira wengi,
I don't believe that. I knew that there were so many virgins.
na huyu bikira hakuwa special.
And this virgin, she wasn't so special.
Mchumba wake alikuwa anafanya kazi ya mbao.
Her fiance was doing wood stuff.
Hawakutuambia kwamba alikuwa mfamia ya king.
They did not tell us. They did not tell us that Joseph was in the family of the king.
Hawakutuambia kwamba alikuwa mtoto wa generale fulani.
They did not tell us that Joseph was a son of general.
Lakini Maria alikuwa mtu wa kawaida,
But Mary was a normal, ordinary person.
lakini alikuwa bikira mwenye kumwogopa Mungu.
But she was a virgin. The one fear God.
Alafu mbinguni kunafanyika conference, kunafanyika conference.
And in heaven, there was a meeting. There was a conference.
Maria kunajiona tu wa kawaida, lakini conference mbinguni inafanyika.
Mary was seeing just normal person. But in the heaven, the conference was done.
Mungu analeta wa malaika, analeta viumbe vya mbinguni.
God is calling his angel. And he called all the human beings.
Nani mwenye atafungula kile kitabu na kuvunja mihuri yake?
Who's going to open the book so that we can break all the laws?
Na kama tunampata, inabidi ashuke, aingie duniani, azalike.
If you will receive that person, that person have to go down so he can go on earth to be born.
Na tutapita wapi?
And how this person is going to talk through?
Tutapita wapi?
How can we go through?
Neema Maria alipata, konferensi ya mbinguni inamchagua Maria kubale babikira bote, kubale batu bote balikuwa kule mbinguni.
The grace that Mary received, the conference in heaven has chosen Mary to those virgins, to all the people were there in the heaven.
Na ndio maana malaika alitumia neno hili kwanza, ya kwamba umebarikiwa, umepokea neema, umepokea neema, umepokea neema, kwa sababu Mungu mzima kule mbinguni na wa malaika wanasema tumtume Gabriel.
That's why the angel, he used this word. Say, you have been blessed. You have received the grace. You have received the grace. You have received the grace. Because God himself in the heaven and his angel, they said, let's send Gabriel.
Gabriel anakuya kumission ya kutafuta mtu mmoja ambako anaitwa Maria.
And then Gabriel came with the mission to looking one person that was being called Mary.
Mtu mmoja anaitwa Maria.
One person. She's been called Mary.
Wakati ana voyage,
When he was traveling, we have give you a mission.
tunakupa mission, unaenda kwa Maria, hakuna njia ingine.
You are going to Mary. There's no any other way that the Savior will come.
Mkombozi atakuya, inafaa kutumbu yake.
They must go through Mary.
Tena huyu mtu Maria iko na fiancé, iko na chunga kuolewa, lakini anakuta kule mbinguni
And then this Mary, she has fiance. She was waiting to get married, but she found herself in the heaven.
conference alikuwa mbinguni, walikuwa banamtaya yeye parmi banamuke bote, parmi babikira bote, lakini mbikira Maria akamfaire voyager Gabriel.
The conference was done in the heaven. They was talking about her. To all the women were there, to all the virgin were there, only Mary.
Mary make angel to travel.
Akamfaire voyager Gabriel.
Mary make angel to travel.
Gabriel anatoka mbinguni, anakuya kuvoyage ya kumtafuta mtu mmoja, anapita Jerusalema, anasema hapa haiko, anapita mingine yote, iko na voyage.
Gabriel came from the heaven. He came on traveling, looking for one person. He traveled Jerusalem. It's not the place that I'm going. He traveled all the country. He's traveling where he can descend, where he can come down.
Wapi ataterire, wapi atashukia, iko na kuya, anafanya voyage.
He's coming. He's doing a traveling.
Voyage yenye haiko ya kawaida, kuchomoka hivi, anaingia mnyumba ya Maria na kuamkia Maria, anampatia salamu.
The traveling that is not normal traveling. By descending automatically in the house of Mary. He said, I greet you, Mary.
Maria, umebarikiwa, umepokea neema, umepokea neema, umepokea neema, utachukua mimba.
You have been blessed. You have received grace. You have received grace. You have received grace. You'll be conceiving.
Na wakati kuna muingiza maneno, Maria akaanza kuwaza, uko nasema vitu gani?
When he was telling this word, Mary started thinking, what are you talking about?
Nichukue mimba, mimi niko na fiancé na mishaiwa mume, nichukue mimba haye, nitachukua ye.
How am I going to receive a pregnant? I have a fiance already. I know already a husband. How am I going to conceive? How am I going to conceive?
Asema utachukua mimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na utazaa mwana na utamwita Yesu, kwa sababu neema, unapata neema kutoka Mungu.
Oh, you'll be conceived by the Holy Spirit. And you'll be giving birth. You will call him Jesus. Because the grace, you have been favored.
Ndio kisa walisema pale, sema unapokea neema kutoka Mungu.
They say you have been favored from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijue kama na wewe jioni ya leo umepokea neema kutoka Mungu.
I don't know if you have received a grace from the Lord.
Kama unapokea neema kutoka Mungu, pigia Bwana makofi.
If you have received a grace, clap for the Lord.
Umepokea neema.
You have received grace.
Umepokea neema.
You have received grace.
Umepokea neema.
You have received grace.
Kwa ile afya uko nayo,
The health that you are, you have received grace.
unapokea neema. Jinsi uko unatembea, umepokea neema.
The way you are walking, you have received grace.
Jinsi uko unaenda kazini, umepokea neema.
The way you are going to work, you have received grace.
Japokuwa ile magonjwa uko nayo, kuna benye balisha kufa na ile magonjwa, wewe ungali mzima.
Despite the sickness, there are those who already pass away with the sickness.
Umepokea neema kutoka kwa Mungu.
You have received the grace from the above Lord.
Jinsi uko leo, nyuma yako kuko badhaifu kushinda wewe.
The way you are today, behind you there are more sickness people than you.
Umepokea neema kuwa ndani ya hiyo nchi uko ndani, na wewe umepokea neema, lakini kenye kinakupasa kutunza ile neema ambako Mungu anakupatia.
You have received grace to be inside of this country you are. You have received grace. But what you need to do, you have to know how to keep the grace.
Akamwambia utapokea,
He told Mary, you receive, you receive, you will conceive.
utabeba mtoto. Ni kusema jina ya neema
It means the word grace, she has conceived it.
inaingia ndani ya tumbo yake. Ni kusema yeye kwake ni kuilinda,
So she has to know how to protect her.
hana droit ya kuitoa,
She doesn't have the right to remove.
hana droit ya kukatala hayo.
She doesn't have the right to refuse.
Mimba iko ndani, anaitunza mpaka kwenye siku Yesu atazalika.
The conceived the pregnancy there. She has to protect until Jesus will be born.
Kama ingekuwa mtu mwingine
If she was another person, you could be removed.
ungeitoa. Asema nitapoteza mariage yangu,
I will be losing my wedding.
nipoteze mariage yangu, batu yote wanajua niko na fiancé na hii mimba tena, hapa hakuna kuchelewa.
I don't want to waste my wedding. All the people knew that I had a fiance, and they're conceiving that I have. There's no wait time.
Kama Texas wanakataa kutoa mimba, taenda Colorado kutosha mimba.
If Texas, they're refusing to remove the pregnancy, I will go to Colorado so they can remove.
Ingekuwa wewe ungeitoa kwa sababu ya intérêt yako, lakini Maria kuangalia tena intérêt yake, lakini akaangalia mission ya Mungu ya kuya kuokoa dunia kupitia Yesu Kristo.
If it were you, you would be removed because of your own interest. But Mary did not look at her own interest. She was looking for the mission of God to come save the world through Jesus Christ.
Na wakati tunampokea Yesu, neema inakuwa ndani mwetu.
When we receive Jesus, the grace is on us.
Neema iko different, lakini neema yenyewe sisi tunapokea, naweza kusema neema kubwa.
The grace is different. But the grace that we have received, it's a big grace.
Neema ambayo tunapokea iko neema double, iko double, iko double.
The grace that we have received, it's a double grace. It's a double grace. It's a double grace.
Wakati jua imetoka, imetoka juu ya balevi, nabo wanaiprofite, ni neema.
When the sun came up, it came from the sinner or the drunkard, they receive as a grace.
Mvula wakati inanyesha na balevi nao na bachawi bote biko banaprofite, lakini neema hii yenyewe sisi tulipata ya Yesu Kristo ndani ya maisha yetu inatuongezea neema ndani ya neema.
When the rain is raining, all the witch and the drunkard, they receive it. But the grace that we have received of Jesus Christ inside of our life, he has augmented double blessing.
Tunapata neema yenyewe iko kubwa zaidi kumpokea Yesu ndani ya maisha yetu.
It's a double blessing to receive Jesus inside of our life.
Kama tulisha kumpokea ndani ya maisha yetu, inabidi tutunze neema.
If we have received him in our life, we have to know how to keep the grace.
Paulo anasema
Paul says,
tuendelee kutenda zambi
let's continue doing the sinner
Kwa sababu neema iongezeke,
Because the grace is more.
kwa sababu tuko ndani ya neema.
Because we are inside of the grace.
Yesu Kristo amezalika.
Jesus has been born.
Ile neema ambako tulitubu
The grace that we have repent and we receive Jesus Christ.
tukampokea Yesu Kristo, alafu tuendelee kufanya dhambi, tuendelee kusharatika,
So we will continue to do sins. We continue to do sin, to continue casting each other, to criticizing each other, to be pride and having a heart.
tuendelee kutukanana, tuendelee kusengenyana, tuendelee na kiburi yetu, tuendelee na moyo mgumu wetu, kwa sababu Yesu ametuletea neema.
Because Jesus, he has brought us a grace.
Paulo aliuliza, anatuletea neema?
Paul asked a question.
Anasema hapana, hapana.
He says no, no.
Kiswahili anasema la, kama la ubia lasha,
But in the other language it says never, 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 never.
lasha, hasha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema hapana, hapana, kwa sababu sisi tulishakufa katika hali ya dhambi.
He said never, negative. Because as we have died in a way of sin.
Kama unampokea Yesu Kristo, ni kusema umekufa ndani ya dhambi.
If you receive Christ, you have died in the sin.
Mufu wakati anakuwa mufu, hareact tena, hana mvuma tena.
When the person passes away, they don't have any movement, they don't react.
Kama ulishakufa ndani ya dhambi,
When you die inside of the sin,
kama ungali unatembea tena, hauyakufa, hauyakufa.
when you are walking again, you are not die yet. You are not die yet.
Kutaka kuitunza neema ni kukubali kufa kwanza.
To keep the grace is to accept dying first.
Ule mwili wa uzinzi ufe,
That sin of prostitution to die.
ule wa bulevi ufe, ule wa kiburi ufe.
The drunk body to die. The pride body to die.
Lakini kama ungali unafanya dhambi, ni kusema wao yakufa bado na uyapokea ile neema.
But if you continue to do the sin, you haven't not died yet. You have not received the grace yet.
Neema yenyewe unapokea ni kukubali kwanza
The grace that you have received is to accept first
kufa.
to die.
Kama unakufa, mwizi hataiba tena.
When you die, the thief won't steal anymore.
Kama unakufa, hutazini tena.
When you die, you won't do prostitution anymore.
Kama ulishakufa, hutakuwa tena na fitina na mtu.
When you die, you won't have any conflict with other people.
Na kama uko na Yesu ndani ya maisha yako, ushapokea ile neema, hauwezi kutenda dhambi tena.
And if you have Christ inside of you, you have received that grace. You won't sin anymore.
Lakini kama tunatenda dhambi, hatutunze neema, hatutunze neema.
But if we continue to do sin, we don't keep the grace. We don't protect the grace.
Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na shamba lake,
Jesus said, one person has his farm.
maki ndani ya shamba lake akapanda muti, akapanda muti.
Instead of the farms, he planted a tree. He planted a tree.
Alafu ule muti ulikuwa katikati ya shamba.
And that tree was in the middle of that farm.
Sijue ni muti mwenyewe alikuwa anautegemea.
It's a tree that he was having a hope on it.
Ni muti ambako ulipata neema ndani ya miti ingine.
It's a tree that I've received grace on than other trees.
Basi mule ndani ya shamba mkuwa tu ule muti.
In the side of the farm, it wasn't only that tree.
Ule muti ulikuwa different kwa sababu alikuwa na focus na ule muti.
That tree was different because he was focusing on that tree.
Ni kusema ule muti ukapokea neema.
If the means that tree received the grace, and he said, the first year, I went to look for the fruits, but I did not receive anything.
Sasa akasema mwaka wa kwanza nimeenda kutafuta matunda pale, lakini sikupata. Akaipa tena ule muti neema ya pili.
And he gave again another second chance for that tree.
Akarudia njo mwaka mwingine,
And he went back again for the second year.
ile 12 mois yote yenye balimpatia neema, kuya kuangalia matunda hakuna, angali tu ule ule muti.
Those 12 years that they have given that grace, come to check the bear, there's nothing. It's still the same tree.
Anaongeza ingine 12 mois,
And then I add more 12 years.
anakuya kutafuta matunda, ni ile ile tu.
And they're looking for the bears again. It's the same tree.
Miaka 10 ya wokovu, miaka 20 ya wokovu, miaka 30 ya wokovu, lakini ungali ule ule tu na unajidai kupata neema.
12 years of salvation. 20 years of salvation. 30 years of salvation. But you are still the same. And you are priding yourself that you need the grace.
Neema ambako Mungu anakupatia, pumzi yako ni neema, kusikia neno la Mungu ni neema,
The grace that God has given you, the breath that you are breathing is the grace. To work for God is the grace.
kuja kanisani ni neema, lakini anataka matunda.
To come to church is the grace. But he wants to see the fruit.
Kama unatunza neema, utazaa matunda.
If you know how to keep the grace, you will bear the fruit.
Mwaka wa tatu unatafuta matunda,
And the 30 years looking for the fruit, but there was nothing.
lakini hakuna. Akamwambia mtumishi wake, kata sasa, Kata huyu mti, unaharibisha udongo bule.
And he tell his servants, Cut off the tree. Cut off the tree. It's just making mess on the earth.
Kata sasa, kata sasa.
Cut the tree. Cut the tree.
Neema inafika mwisho, chance inafika mwisho.
The grace have come to the end. The chance have come to the end.
Uko unacheza ndugu yangu, haujua kwenye itafikia mwisho, itakia kukufikia ghafla, unakufa mpagani.
You are playing, my beloved. You don't know when it's going to come to the end. It's going to come surprisingly. You find yourself as pagan and you have received the grace, but you did not know how to keep the grace.
Na wewe uliona neema, lakini haukujua kuitunza, haukujua kubakia nayo.
You did not know how to protect the grace.
Akamwambia mtumishi wake, kata.
He tell his servants, cut the tree.
Mtumishi wake anasema tumuongezee neema, tuongeze neema.
His servant says, please let's have another grace. Let us add another grace.
Bwana, uache tena,
Lord, please live again.
nitie tena bulongo, niongeze tena makimiko yote, tuone kama itazaa tena.
I can try to take care of this tree. I'll make all the chemical again. Let us see if it's going to bear the fruit again.
Lakini kama ukirudia, kama haizae tena, uikate kabisa.
But if it's repeat again, if it doesn't bear the fruit, please we'll cut automatically.
Ulikuwa mkitanda kwa hospitali, unamwaidia Mungu mengi, umesema mambo mengi, Mungu anatia tena bulongo, banatia tena bulongo, tumupe tena siku.
If you are going to the hospital, you are promising God a lot. You have speaking a lot. God is adding more stuff. Well, God is adding more stuff. Let us give him another chance.
Wakati batu wanakuya Marekani, we hauye, ulifanya maombi, ukamwambia Mungu mengi, Mungu akaongeza neema, akakutilia bulongo, akakutilia bulongo.
When people coming to America, you don't come. You pray a lot. You tell God a lot. And God add more grace. And he put more stuff on you. He put more stuff dust on you.
Ulikuwa na shida, unakwama, Mungu anakuacha, lakini anakutilia tena bulongo, anakuongezea neema.
You have a problem. You are stuck. God has let you. And he have come again to protect you. He have added grace on you.
Alafu ile neema unaichezesha, na kama unaichezesha ile neema utaikumbuka.
And that grace, you are playing with it. And when you are playing with it, you will remember that grace.
Neno yende kwako na kwangu, na Mungu aibariki.
This word go to you and I.
Tusimame tuombe.
Please let us stand so we can pray.
Tusimame tuombe.
Let us stand and pray.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tusimame, tusimame.
Please, let's stand.
Mimi niko naona kila mtu, muniangalie mimi tafadhali, tuache kuzungumuza, tusimame.
I'm seeing everyone. Please stop speaking and then let us stand.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu tunayeabudu, barikiwa, upewe sifa, sababu siku ya leo ni siku special kwetu. Bwana Yesu, siku special sababu neno lako lilifanyika mwili. Ni siku special sababu ni siku yenye Masihi alizaliwa na jina lako ukaitwa Yesu, manake Mwokozi. Msingi wa wokovu wetu umeanza siku ya leo. Bwana Yesu, tunashukuru kwa maneno ya uzima tuliyopata. Tunashukuru Mtakatifu, acha neema yako ipate kutuzunguka. Haleluya! Mahali popote tunapoenda, Bwana Yesu, uendelee kutuzunguka, uso wako upate kung'aa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa lako, bariki watakatifu wako, bariki kila jambo iliyofanyika mahali hapa. Kwa kweli tumebarikiwa, ili siku ya furaha. E Mungu wa mbinguni, ulimwengu uko paralize, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Asante Mtakatifu, neema yako ipate kuwa pamoja nasi. Tunaweka hata wadhaifu wa mili, Bwana Yesu, endelee kuwaponya, uendelee kuwatembelea Bwana mahali wanaposumbuliwa, tunakemea kwa jina la Yesu Kristu papate kutulia. Bwana, magonjwa, magonjwa ya tension, magonjwa ya diabete, magonjwa ya kila aina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, siku ya leo neema yako ipate kuwatembelea katika jina la Yesu. Bariki kanisa lako, amen. Bwana wabariki. Tusalimiane, tusalimiane. Bwana akubariki.
Barikiwe tena.